Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Weekend. Afisa mmoja wa polisi ameuawa eneo la Chepkesin, wadi ya Bartabwa katika kaunti ya Baringo baada ya wahalifu wenye silaha kuvamia vijiji vya Kisumet na Chepkesin. Kufikia sasa watu wengi wametoroka makwao na kupiga kambi katika shule ya msingi ya Chepkesin huku masomo yakitatizwa.
Hali ya taharuki inaendelea kutanda katika eneo la Chepkesin katika kaunti ya Baringo baada ya wahalifu walio na silaha kuvamia vijiji vya Chepkesin na Kisumet. Uvamizi huo umesababisha wakazi wa vijiji hivyo kutoroka makwao na kutafuta hifadhi katika shule ya msingi ya Chepkesin. Polisi mmoja ameuawa huku wanahabari wakilazimika kukimbilia usalama wao na kujificha vichakani wakati wa uvamizi huo. Milio ya risasi imesikika kwa muda leo mchana wakati wa makabiliano ya polisi na wavamizi hao.
Leo hii usiku saa hii tunaelekea sasa, watoto tutafanyia nini? Tunafanya nini? Askari imeenda na sasa hata mtu ameuliwa huko, hata sisi na wasiwita hatujui mahali pako. Sasa sisi tunaelekea wapi? Serikali atuambie mahali pa kuelekea.
Malilio yetu itaenda wapi? Itaenda kwa wananchi ama itaenda kwa serikali? Uhuru, hebu angalia mbele na nyuma.
Kulingana na mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Ruben Chepsongol, afisa huyo wa polisi aliuawa alipokuwa akijaribu kukabiliana na wahalifu hao.
Sasa tunapoongea saa hizi, askari watu wangapi askari wameuawa hapa? Chief ya eneo hili iliweza kuuawa na hakuna hatua serikali walichukua. Askari wengi waliuawa hapa, hakuna hatua serikali walichukua. Wanataka watu wauawe mpaka lini ndio waweze kuchukua hatua?
Wakazi hao wameilaumu serikali wakidai imewatekeleza huku hali ya usalama ikiendelea kuzorota katika eneo hilo. Helen Aura, NTV.